Tuzungumze kimichezo, labda nini tatizo katika soka la Tanga?
Unajua ni upepo tu, ni upepo uliwahi kutupitia hapa siku za nyuma. Timu zetu tatu pia zilishuka kwa mara moja, kama mtakuwa mna kumbukumbu. Ulikuwa ni upepo mbaya, lakini naamini tulijitahidi tuka angalau timu moja ikarudi Premier League, Coast, na huu upepo umeturudia tena sasa hivi. Ndio maana unaona tunasuasua, lakini naamini kwamba COASTAL UNION kuto kuwepo katika ligi kuu basi hakutakuwa kuna ladha. Maana yangu ni kwamba Premier League bila COASTAL UNION ladha itakuwa hamna. Baada ya kuona ni wapi tulipokosea, kwa hiyo pale tulipokosea ndio tunaanza pale pale. Kwa hiyo naamini polisi wanakuja sasa Tanga, na sisi sasa hivi bahati nzuri, unajua hii ligi ilivyo, pointi ukishinda mechi moja tu mbili unakuwa umepaa mwenda zako juu. Kwa hiyo mimi naamini polisi wanakuja. Sisi kwenye mechi yetu na polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda hii mechi na hatuna sababu yote, hatuna kitu ambacho kinatuzuia. Sisi tutashinda mechi ya polisi na mechi zinazokuja tutashinda ili kikosi iweze kuwa katika ligi kuu.
Sawa, labda unarudisha vipi imani kwa mashabiki wa mkoa wa Tanga ambao labda wameona hawana imani na timu yao kwa sasa hivi?
Asiwezi kusema kama hawana imani na timu yao, na ndio maana bado wengi bado wanakuja. Ninachosema tu ni kwamba wapenzi au washabiki ni mchezaji namba 12 kiwanjani. Kwa hiyo bila ya wao kutusupport hatutaweza kufanya vizuri. Mimi ninachowasihi waje katika mechi zetu na watusupport, endelee kutusupport na sisi hatutawaangusha. Na hakika kabisa timu yetu itabakia ligi kuu na tunafanya jitihada zote. Hii sasa hivi ni kama imekuwa ni kama vita ya au ni working call ya mkoa. Sasa hivi tunataka viongozi wote wa mkoa, wabunge, kama kuna mawaziri, mkuu wa mkoa, kwa wilaya, OCD, RPC, wote sasa hivi tunataka tushikane nao kuhakikisha timu yetu inabakia katika ligi kuu.